Wabunifu wameshauriwa kuonyesha bunifu zao kwa jamii ili kuweza kutumika. Hayo yameelezwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwenye warsha ambayo imefanywa na tume hiyo ambayo imehusisha wabunifu mbalimbali ili kuonyesha bunifu zao. Akizungumza na Mlimani TV, mtaalamu wa mashirikiano wa tume hiyo Promise Mwakale amesema bunifu zilizoletwa ni pamoja na bunifu ya mitambo ya kukausha mihogo ambayo itasaidia kutunza zao hilo kwa muda mrefu. Pia ameeleza kuwa tume imeendelea kusaidia bunifu kuongeza thamani, hali inayopelekea kukuza uchumi.
Warsha hii ni muhimu kwa sababu tuna vyombo vingi vya serikali, tuna bunifu nyingi, tuna watu wengi ambao wanafanya na ubunifu, lakini hatuangalii thamani ya bunifu ambazo sisi tunazotaka. Kwa hiyo bunifu ambazo zinakuja kuwa na tija kwetu. Kwenye hapa tuna maonyesho kadha ya kadha ya bidhaa au teknolojia ambazo zimeweza kufanyiwa kazi na vyuo vyetu vya elimu au vyuo vya nje pamoja na kushirikiana na wabunifu wetu. Vyuo vinaweza vikashirikiana na wajasiriamali kutengeneza teknolojia ambazo zina manufaa kwetu na kusolve matatizo yetu. Kwa miaka tunavyozidi kuendelea, kwa jinsi tulivyoanza kutoka kusaidia teknolojia za kawaida, tunasema imitative, sasa hivi tunaweza tukatengeneza bunifu na teknolojia ambazo zina ubunifu. Tumeongeza sisi thamani. Tumeongeza, kuna kitu tofauti ambacho kimeenda. Kuna kitu tofauti ambacho wameweza wataalamu wetu kuingia na ubunifu, tukatengeneza kitu tofauti ambacho kwa ajili yetu. Kwa hiyo jinsi tunavyozidi kuenda ndio jinsi tunavyokuwa tuna teknolojia zenye thamani zaidi.
Aidha, wabunifu wa teknolojia wameeleza kuwa warsha hiyo itafanikisha kuonyesha tafiti zinazofanywa na vyuo na kutumika kwa jamii, na kwamba licha ya kukutana na changamoto mbalimbali bado wameendelea kutengeneza bunifu. Pia wameomba kupatiwa udhamini ili kuja na bunifu zaidi.
Majadiliano yanaendelea hapo ndani na kuangalia ni jinsi gani teknolojia inaweza kulindwa kabla haijapelekwa katika jamii na kuweza kutumika, kwa sababu usipofanya hivyo hautaweza tena kuilinda na manufaa yanaweza kuwa madogo sana kwa jamii. Especially kwa sababu itakuwa haina manufaa ya kutosha kwa wale ambao wamejihusisha katika kuandaa ile teknoloji na kuhakikisha kwamba inakuwepo. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo tumejifunza. Sisi wengine tupo kwenye masuala ya teknoloji muda mrefu, lakini kuna vitu vipya tumeweza kujifunza leo.
Changamoto yetu ilikuwa ni namna gani ambavyo tunaweza kuja na mtambo ambao utaondoa ule utaratibu wa sasa uliopo ambapo watu wanakausha kwenye jua, wanakausha juu ya mawe, wanakausha kwa namna ambazo hazihakikishi usalama wa kile chakula na wala hakilindi afya za mlaji. Kwa hiyo mashine hii imeundwa kwa ajili ya kurahisisha ukaushaji wa muhogo, na matokeo yake ni kwamba tukiwa na ufadhili sasa wa Commission for Science and Technology, mashine za namna hii hapo awali zilikuwa zinatengenezwa Nigeria kwa Afrika hapa, labda na South Africa, na hawakuwa rahisi sana kutupa teknolojia hiyo, isipokuwa baada ya kuwa na mawasiliano na taasisi zingine za elimu za nchi za nje ambazo zimetuwezesha kupata, lakini na ufadhili wa kifedha wa Commission for Science and Technology COSTECH ya hapa nchini kwetu.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.